Here we are monitoring the rhinos in the field by using this antenna and the receiver.
Hapa tunawafuatilia faru mbugani kwa kutumia antena hizi na king'amuzi, na tunajaribu kutumia antena hii kupata mawimbi kutoka transmitter iliyo katika pembe ya mbele ya faru weusi tunaowatafuta hapa.
And then we are trying to use this antenna to pick waves from the transmitter in the front horn of the black rhinos we are looking for here. My name is Philbert Ngoti, a park warden for Muru Rhino Project.
Jina langu ni Philbert Ngoti, mlinzi wa mbuga kwa mradi wa Faru.
Monitoring is very important for us to know of their whereabouts in the field on a daily basis.
Ufuatiliaji ni muhimu sana kwetu kuweza kufahamu juu ya uwepo wao wa kila siku mbugani.
If we know of their presence in the field, that it makes us happy.
Tunapojua uwepo wao mbugani, hilo linatufurahisha. Tunajua kuwa faru wako hai, wanaendelea kuishi kwa ajili ya vizazi vya sasa na vijavyo vya Tanzania na dunia kwa ujumla.
We know that rhinos are alive. They continue to survive for the present generation and future generation of Tanzania and the world at large. David is a male rhino.
David ni kifaru wa kiume, ana umri wa karibu miaka 5.
He is about 5 years of age. This rhino is in danger because they are very few in number, both in Tanzania and throughout the African continent.
Kifaru huyu yuko hatarini kwa sababu idadi yao ni ndogo sana nchini Tanzania na kote barani Afrika, na pia kutokana na thamani ya pembe zao.
And it's also because of the value of the horns. The horns they carry are very expensive in the black market.
Pembe zao ni ghali sana katika soko la magendo.
A kilo of a rhino horn is more than $50,000.
Kilo moja ya pembe za faru huuzwa kwa zaidi ya dola za Marekani 50,000. Hii ni biashara yenye faida kubwa.
This must be very lucrative kind of undertaking. Any kind of poacher would want to kill rhino so as to make good money.
Jangili yoyote atataka kumuua kifaru ili kutengeneza pesa nzuri.